Kwa taarifa hii kwa haraka haraka ni vitu viwili ndio vina matatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, idadi ya vifaa vinavyotumika kwa mkono, majembe ya mkono 15,632, pampu za kupulizia dawa 246, visu vya kuchunia 10, nyavu za kuvulia 0, vyuma vya kuwekea alama viwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa kilimo tumemaliza, tunaenda kwenye upande wa mifugo. Tumetoa elimu ya ufugaji bora kwa mifugo kama kuku, ng'ombe, nguruwe na kadhalika. Elimu ya uzishaji na matibabu mbalimbali ya mifugo, chanjo, elimu ya kuunda vikundi SACCOS. Ndugu mwenyekiti, katika kata yetu machinjio yapo 6. Machinjio kubwa kuliko machinjio yote ni machinjio ya Songwe Viwandani, na machinjio ndogo ziko mbili, ziko Malowe, moja iko Songwe Viwandani, Idiga iko moja, Rusungo iko moja, Ikumbi iko moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mifugo inayofugwa katika kata yetu ni ng'ombe, nguruwe, mbuzi, kondoo, bata, simbilisi, mbwa na paka. Idadi ya mifugo ng'ombe, idadi waliochinjwa ni 531. Bei ya wastani ni shilingi 5,000. Jumla ya fedha ni milioni 2,655,000. Mbuzi wamechinjwa 971. Bei ya wastani ni 6,000. Jumla ni milioni 5,826,000. Kondoo hakuna aliyechinjwa. Nguruwe wamechinjwa 131. Bei ya wastani ni shilingi 5,000. Jumla ni 655,000. Jumla ya fedha yote ni milioni 9,136,000. Changamoto katika idara ya kilimo na uvuvi na ufugaji, vitendea kazi kwa mfano buti, mabuti ya mvua, usafiri pikipiki na nyumba za watumishi. Changamoto nyingine ni mwitikio wa wakulima kuunda vikundi ni mdogo. Bei za pembejeo ni ghali. Bei za dawa za mifugo ni ghali. Ushauri unaotolewa kwa wakulima na wafugaji ni kujiunga kwenye vikundi ili kuweza kurahisisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la miundombinu na huduma za kiuchumi. Ndugu mwenyekiti, ilani ya uchaguzi ya CCM 2015-2020 sura ya 3 ibara ya 36 zinazozungumzia masuala ya ardhi, kipengele namba A utawala wa ardhi, B na C mipango miji. Katika kutekeleza hayo katika kata hii, kata yetu kijiji cha Songwe kimeingia katika mpango wa upimaji wa ardhi shirikishi. Zaidi ya viwanja 600 vimepimwa na wataalamu wetu. Jambo jingine nipende kueleza wananchi wote kuhusu ujenzi wa majengo na mwendelezo wa aina yoyote katika majengo yanatakiwa kuwa na kibali cha ujenzi, kuomba kupitia kwa mtendaji na kupewa taarifa afisa mipango miji wa halmashauri. Na ili kuongeza halmashauri yetu mapato, niombe wananchi waweze kufuata taratibu katika uendelezaji wa majengo ya aina yoyote. Kwa sasa hivi kunakoelekea ni kwamba kutaweza kufutwa kwa hizi tunazosema vijiji, tunaingia katika halmashauri ya mji mdogo kwa maana ya kujiunga na watu wa Mbalizi. Kwa hizi sera za vijiji zitakuwa zinaondoka.